Wakati wanasimba wengi wanakuja katika mchezo huu, taarifa kubwa imetoka, CEO ameamua kukaa pembeni. Ahmed, labda wanasimba wangetaka kujua nini ambacho kimefanya CEO kukaa pembeni. Pengine hiyo taarifa ipo, lakini kwako msemaji.
Yaani taarifa ya kweli, CEO ametangaza kujiuzulu nyadhifa yake baada ya mwezi mmoja kutokea sasa. Na uzuri ni kwamba ameeleza kila kitu kwenye barua yake ambayo ameiandika ama ameichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii. Ametaja sababu kubwa mbili zilizomfanya ajiweke pembeni. Kwanza ni kuwapa nafasi bodi mpya ya wakurugenzi ambayo itaingia madarakani mwezi Januari wawe huru kutafuta CEO wanayemtaka wao. Lakini vile vile anahitaji kwenda kufanya mengine makubwa katika taasisi nyingine kama ambavyo amekuwa ameifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu mbili ambazo zimemfanya ajiuzulu ndani ya klabu ya Simba. Na sisi kama management tunasikitishwa na maamuzi yake. Kwenye taasisi akiondoka mtu imara lazima mpate masikitiko, lakini ni watoe hofu mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi imara ambayo tayari ina mifumo yake ya kiutawala, inafahamika kila mmoja na majukumu yake. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika, na jambo bora kabisa la kumpongeza CEO ni kwamba hajajiuzulu kwa short notice, ametoa mwezi mmoja kwa ajili ya kutoa muda wake yeye binafsi wa kujiandaa kukabidhi ofisi. Lakini vile vile kama haitoshi kuna kazi kubwa mbili hapa ni lazima awepo kwa ajili ya kuzikamilisha. Kwanza ni usajili wa dirisha dogo, lazima usimamie huo usajili kuhakikisha kwamba Simba tunapata watu bora kwa ajili ya kuja kutusaidia. Lakini kubwa mengine muhimu zaidi ni kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi mkuu ambao unakwenda kufanyika Januari. Kwa hiyo michakato hii miwili mikubwa itakuwa chini ya CEO. Hii maana yake ni kwamba ikimalizika hii, CEO atakabidhi ofisi na baada hapo tunaamini kwamba atakuwa ameshapatikana mrithi kuja kuchukua nafasi yake. Inaumiza, lakini muhimu ni kuheshimu mawazo na maamuzi ya mtu kama yeye.